Ally Mayay, wameshinda Aston Villa lakini hawakuwa kwenye kiwango bora.
Lazima kwanza wa appreciate strength ya mpinzani. Kumbuka wanacheza na Leicester City ambayo tayari imeshaonyesha performance katika ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kwanza ku appreciate. Kwa hiyo lakini kwa sababu wameweza kuzi utilize zile nafasi mbili walizozipata na kikubwa kingine ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha amepatia ni substitution ambayo alifanya ambayo iliongeza strength kwenye aina ya mpira kwa sababu Leicester wanacheza physical game, lakini pia mabadiliko ambayo aliyofanya mwalimu yalifanya kuongeza speed, lakini pia akaongeza hata ile physical aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, tofauti na kipindi cha kwanza ambao walikuwa wanaruhusu hata kwenye sehemu ya safu ya ulinzi ya Leicester City ilikuwa iko free, lakini baada ya mabadiliko kufanyika walianza kufanya pressing kuanzia juu, kitu ambacho kilisababisha hata baadhi ya makosa kulazimisha walinzi wa Leicester City kuweza kuyafanya katika maeneo yao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichoweza kusaidia, lakini at the end of the day ni kwamba zile nafasi mbili walizoziutilize ndio kitu pekee ambacho kilichoweza kuwafanikisha kuingia katika hatua ya fainali. Kwa hiyo naendeleza kuwa na rekodi, kwa sababu kuwa na rekodi ya kuwa ndio timu ya kwanza kutoa ubingwa wa kombe la ligi mwaka 60 ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewahamasisha kuweza kupambana kusema hapana, hebu na sisi pia tunastahili kuchukua tena pengine mwaka huu wa 2019 2020.
Kenani Davis ndiye ambaye unaweza kusema atagombania ama anagombania namba na Mbwana Samatta. Baada ya kutoka Mbwana Samatta dakika 66 akaingia yeye. Kwa dakika takriban 24 ambazo amecheza, tunaweza kumrenki kwenye level gani na Mbwana Samatta kwenye hasa ushindani?
Kwanza ameonyesha ni mastreka wa aina mbili tofauti. Mbwana ameonyesha ni mtu ambaye anapenda sana kukaa kwenye nafasi na ana adapt sana mazingira na maelekezo ya mwalimu, kurudi kukaba kwenye nafasi kama kwa anamfanyia Ndidi, lakini kuwepo kwenye hizo chance za kufunga. Davis ameonyesha yeye ni striker ambaye anaweza kupambana na madefenders, anaweza kupokonya mipira, anaweza kulazimisha pindi ambapo nafasi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo inategemea sana plani ya mwalimu. Kama katika mechi anahitaji striker mwenye nguvu, anaweza kupambana na madefenders kwa ajili ya kulazimisha nafasi, huenda Davis akawa chaguo la kwanza. Lakini kama itahitajika mechi ambayo itakuwa na nafasi na Mbwana mtu wa kufunga, Mbwana anaweza akawa chaguo la kwanza, sababu ameonyesha ni mtu mzuri kwenye ku anticipate nafasi kwenye eneo la mwisho.
Na kesho ni nusu fainali nyingine, ni Manchester United dhidi ya Manchester City. Na leo kumbe siku kushabadilika. Na mechi ya kwanza City ilishinda goli 3-1. Kwa hiyo kuna uwezekano
Wakiwa Old Trafford.
Old Trafford.
tena Old Trafford. Kwa sasa hizi wanakuja Etihad.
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 Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Aston Villa akacheza fainali na Leicester City na Aston Villa. Na muda huu hebu tumkaribishe Moses Maoni atupitishe, Moses Mohamed. Bana Ali na Rashidi niwashukuruni sana. Mwende nyumbani mkapumzike sasa, tujiandae kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya baadaye.